Lakini nataka nikwambie kuna maadui wa aina tatu. Adui wa kwanza ni yule ambaye wa rohoni. Maana yake adui wa rohoni tunaweza tukasema ndio wachawi ambao wanazingira bila wewe kujua, wanakuja kuangia biashara yako, wanakuja kuangia ndoa yako, kwa sababu hao ni adui wasioonekana. Lakini hawa adui wasioonekana tunashinda kwa jina la Yesu Kristo. Biblia imesema tumepewa jina lipitalo majina yote, na kwa hilo jina salimu amri. Huyo kibwengo likitajwa jina la Yesu Kristo, uchawi kwenye biashara unaondoka, mapepo kwenye biashara yanaondoka, mizimu inaondoka likitajwa jina la Yesu. Acha kutaja jina la Yesu bila sababu. Yaani kuna watu wanataja jina la Yesu bila sababu. Anapanya nyumbani kwake anaanza kukemea. Usitaje jina la Yesu bila sababu. Taja jina la Yesu kwa sababu. Iko sababu ya kulitia jina la Yesu. Ukiliitia jina la Yesu una sababu ya kulitia. Nataka nikwambie jina la Yesu linatenda miujiza mpaka leo. Jina la Yesu linaponya mpaka leo. Jina la Yesu linafungua watu mpaka leo. Lakini taja jina la Yesu ukiwa na sababu. Usitaje jina la Yesu bila sababu.